Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, hivi sasa basi tuko na mchungaji Yohana. Jinsi ambavyo unasikia basi, wacha akaweze kujitambulisha kwa jina kwanza kabisa.
Jina langu naitwa Pastor Israel Yohana. Nafika katika YouTube ukitafuta tu jina Pastor Israel Yohana itakuja sehemu zote ambazo nimeongea. Nimeongea zaidi ya media karibu 50. Na sasa ukikuja tu nini, unapo search jina Pastor Israel Yohana itakuja kila sehemu ambayo nimeongelea. Na mimi napenda kuelimisha watu na kuambia watu ukweli kuhusu mambo na serikali, kuhusu mambo na kanisa. Hayo yote mimi niko tayari kuambia watu ukweli, kwa sababu Mungu aliniita niambie watu ukweli. Yes.
Bila shaka basi katika taifa la Kenya kuna baadhi ya watu wenye ambao wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu. Vile vile ukiangalia kwamba basi kuna uhuru fulani ambao uko katika taifa la Kenya, na hiyo basi imechangia wasichana wa umri mdogo wanauliwa, mambo imekuwa mingi zaidi. Kama we mchungaji, unaweza ongea nini kuhusu hilo?
Napoangalia katika nchi ya Kenya saizi kuna giza kubwa, kwa maana yake shetani ametawala Kenya katika njia kubwa sana. Maana tulipomchagua rais tulimchagua kama mkombozi ambaye atakayekomboa nchi ya Kenya. Lakini baada ya kumchagua rais tunaona kwamba badala ya kuwa mkombozi amegeuka, amekuwa Zakayo. Sasa Zakayo yule mtoza ushuru. Jambo la kwanza tunaona kwamba mambo yanayoendelea Kenya si mambo mazuri, si mambo hata ya kiungu hata kidogo, kwa sababu hata Kenya hiyo, jambo la kwanza, hata hatuko safe katika nchi ya Kenya. Unapoangalia nchi ya Kenya, hata kuna watu ambao si wa Kenya lakini wamenunua Kenya. Angalia watu wanaoitwa Somali. Somali sasa wamerithi karibu Kenya mzima. Unapoangalia kama Nairobi mzima, angalia sehemu zile kubwa kubwa zimenunuliwa na Wasomali. Na Wasomali sio wa Kenya. Wasomali wana nchi yao lakini wamenunua Kenya. Angalia sehemu kama South B. South B ni ya Wasomali peke yake. Angalia sehemu kama ya nini, angalia sehemu kama Eastleigh. Eastleigh ni kama kwanza capital city ya Somali. Mtu anaweza kutoka Somali tu akijua kwamba anaenda capital city kwao na hakuna mtu atakayemuuliza. Kwa hivyo umekuta kwamba Kenya hata hatuna usalama katika nchi ya Kenya. Unaweza kutembea hata katika, ukienda hata Nakuru utakuta kuna sehemu kubwa huko town imenunuliwa na Msomali. Enda Eldoret utakuta sehemu kubwa imenunuliwa na Msomali. So Kenya yetu kuna wakati tutaamka hivi tukute tunatawaliwa na rais Msomali. Kwa hivyo hatuko safe tena katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo lazima tufunguke macho. Kama kuna watu ambao wanamuomba Mungu, lazima wamuombe Mungu, kwa sababu Kenya tunapoishi sasa, Kenya hatuko safe katika nchi ya Kenya. Unakuta hata mambo mengi yanaendelea nchi ya Kenya si mambo ya kiungu. Kuna mambo ambayo yanatokana na mambo yanaitwa sacrifices. Kuna watu ambao unaona kwamba hawa watu wanaua watu na kumwaga damu za watu. Kuna wasichana wanatolewa sacrifice. Ukienda hata Mama Lucy unakuta hata kuna watoto wanatolewa sacrifices. So, unakuta enda Mama Lucy utakuta leo watoto, kila siku watoto wanakufa. Kila siku watoto wanakufa. Kila siku watoto wanakufa. Wengine mtu amezaa mtoto akiwa mzuri amepotea. Wanakufa, wanapotea. Wanakufa, wanapotea. Unakuta kwamba kuna madhabahu yamejengwa mahali pale tu, kuna mtu ambaye yuko tu mahali pale, kazi yake ni kufanya kazi ya kutoa watoto sacrifice, ama ya kuuza wale watoto kwa wale watoto ambao wanatoa viungo katika watoto. Ni mambo mengi sana yaendelee vizuri Kenya. Kwa hivyo mahali ambapo ulipo ulimwengu mzima ni vizuri sana ombea Kenya. Maana mahali tulipo Kenya katika nao we are no more safe in our country Kenya, na tunaishi kama watumwa. Maana unakuta mambo mengi Kenya yameenda kinyume na Mungu. Angalia hata masomo yale ambayo ya nini ya universities, ile kuna ile fee ilikuwa inatolewa kwa sababu ya watoto wasome bure, iliondolewa. Na nauliza kwamba hii iliondolewaje? Na hata rais mwenyewe ilimsaidia alipokuwa anauza kuku, hiyo ndio ilimsomesha yeye. Na sasa yeye mwenyewe ameondoa. Sasa nauliza rais, jamani, kama ilikusomesha wewe mwenyewe, hata jamani hauna huruma kuondoa hiyo fee ambayo ilikuwa hiyo fee ambayo ilikuwa inasaidia watoto wa university. Sasa hata kusoma university imekuwa ni shida. Masomo yenyewe yamekuwa ni shida, hata mtu kujimudu maisha yamekuwa magumu sana. Yule mama mboga, sijui nilikuwa naitwa nini, mama mboga na boda boda, mtu mkokoteni, ni wale watu ambao sasa wameonekana kwamba sasa pesa zitakuwa zinaenda mashinani.
Boda boda, mtu wa mkokoteni.
Lakini badala ya pesa kwenda mashinani, tunaona sasa pesa zinatoka mashinani zikienda kwa serikali. So huu ni utapeli mtupu, na tunaona kwamba nao Kenya tumetapeliwa. Na Kenya hakika tumetapeliwa, na Kenya haraka kama ni kama kuuzwa imeuzwa. Yes.
Na tulianza ukisema kwamba wakati kabla rais achaguliwe katika taifa la Kenya, basi alikuwa Mkristo, alikuwa mtu mzuri. Sasa imefika mahali hata amepewa jina la Zakayo. Je, hii inamaanisha nini?
Jambo la kwanza napoangalia katika Biblia, mtu Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Alikuwa ni kazi yake ni kunyang'anya watu mali zao na kunini na kuzichukua kwa njia ambaye ni haramu. Tunapoangalia Kenya kwamba rais alisema kwamba atajenga nyumba 500,000.
Na unaona sasa tayari amejenga, amebomoa nyumba 500,000. So unaona sasa
So alisema atajenga nyumba 500,000 lakini amebomoa 500,000.
nyumba 500,000.
Aha.
Sasa tunaangalia hapa, utaanzaje? Utaanza na kujenga ama unaanza na kubomoa? Kama utaanza na kubomoa, je, kujenga hiyo nayo tutakuamini kwamba utajenga kweli? Hatuwezi kuamini kwamba atajenga kwa sababu alianza na kubomoa tayari. Unapoangalia kwamba alianza na kubomoa tayari. Sasa kujenga kwenyewe tutaamini kweli?
Na ukumbuke kwamba kuna wale wafanyakazi wenye ambao wanakatwa mshahara yao, akasema kwamba zile pesa ndiye atajenga nao hizo nyumba, kisha akishajenga hizo nyumba atawauzia. Je, ni kina nani hao wenye ambao watanunua nyumba ya pesa zao zenye ambazo wameshakatwa?
Sasa kuna kitu hapo moja ambao ni utapeli ambao unaoendelea katika nchi ya Kenya. Sababu jambo la kwanza, huwezi sema kwamba unataka kukata mtu pesa kisha urudi umuuzie. Sasa utamuuzia ile nyumba na unataka kusema kwamba sasa yule mtu saizi ana akiwa na miaka 60 umuuzie ile nyumba atakaa miaka ngapi? Ina maana kwamba hiyo nyumba atakaa labda kama akikaa kwa muda wa miaka 20 arudi afariki, inarudi kwa mikono ya serikali. So huu ni utapeli mwingine kwamba ya kufunika watu macho, na ni biashara nyingine ambayo inafanywa ambayo si ya kawaida. Maana tunaangalia hata hizo nyumba hata kama hazitakuwa za bure. Wewe una katwa pesa zako, inajengwa ile nyumba tena urudi uziwe. Hebu niambie, hiyo itawezekana namna gani?
Kwa hivyo ni jambo lenye na ambalo hata nyinyi limewashinda kabisa kueleza watu wa Kenya na vile vile washirika kwa makanisa.
Sasa hata sisi jambo la kwanza hatuwezi danganya washirika makanisani. Lazima tuwaambie ukweli. Na tunaona kwamba jambo la kwanza, rais alipoingia mahali pale, aliingia na kusema haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Akawa mtu wa kutenga na kutenga, kutenga na kutenga, kutenga na kutenga. Sasa mimi nauliza rais, tangu ulipoanza kutenga, jamani, hizo pesa ziko wapi? Hizo pesa unatenga unaweka wapi? Maana tangu uanze kutenga hatujaona faida zile pesa. Si mabarabara yamejengwa, si watoto wamesaidiwa shuleni, si hakuna kile miradi ambayo tumeona kwamba ikiendelea. Sasa jamani, hiyo kutenga umetenga, mbona haitoshi?
Mchungaji, kabla tumalize, kuna wakati fulani basi rais mwenyewe alisema kwamba ukumbuke kwamba kwa makanisa kuna kanisa zile zimesaidia watoto mayatima na vile vile nasaidia wale machokora pale wa mama wenye ambao wazee wao wameshakufa. Alisema kwamba zitafungwa zote. Jambo kama hilo, kama nyinyi watu wenye ambao mnaonekana kwamba mko karibu na hao watu wa chokora na vile vile mayatima, nyinyi hilo jambo mlichukulia kwa uzito mgani?
So jambo la kwanza ni kama kuchukua maskini uende umtupe Lake Victoria, jinsi Idi Amin alikuwa alivyokuwa anasema.
Aha.
Kwa hivyo jambo la kwanza, unapoondoa msaada kwa yule ambaye ni masikini, kwa yule ambaye ni yatima, jambo la kwamba wewe hata umekuwa ni mtu ambaye ni mnyama, mtu ambaye roho yake ana roho ya unyama, na mtu yote ambaye ana roho ya unyama tunaona kwamba huyu mtu is a dictator. Sasa ukiwa dictator katika nchi ambayo unatawala, watu watakuamini namna gani? Maana tunakuambia kwamba jambo la kwanza tulichagua mtu ambaye ni mchungaji, tulichagua mtu ambaye ni bishop, tulichagua ni mtu ambaye ni kiongozi wa kanisa, lakini naona alipoingia mahali pale aliwacha, alibackslide. So rais, naomba kwamba ombi langu ni kwamba rudia wokovu, maana uli backslide. Ulipokuwa rais uli backslide. So ombi langu ni kwamba urudi kwa wachungaji tukuombee na urudie Mungu tena, kwa sababu uli backslide. Na mtu ambaye
Na je, kuna wakati fulani alisema kwamba akiekelea Biblia chini kuna mambo fulani alisema atafanya. Kuwekelea hii Biblia yake chini ilikuwa inamaanisha nini? Kwa sababu baada ya yeye kuwekelea hiyo Biblia chini, kuna baadhi wamesema kwamba kumbe Ruto aliweka Biblia chini akasahau kuichukua kwa sababu aliacha Ukristo anafanya vitu tofauti.
Jambo la kwanza nasema kwamba kuweka Biblia chini ni kinyume, kwa sababu unaposhika Biblia tembea na ile Biblia. Biblia ni neno la Mungu, na neno la Mungu unapoweka chini ina maana kwamba umeweka Mungu chini. So yeye naona kwamba alipoweka Biblia chini alimweka Mungu chini, na alipomweka Mungu chini, mambo yanayoendelea sasa si mambo ya kiungu kabisa, ni mambo tunaangalia katika Kenya hii tunashangaa kweli sisi tunaishi Kenya ama tunaishi katika nchi ya utumwa. So ombi langu ni ya kwamba kama uko Kenya, uko nje ya Kenya, uko Germany, uko Australia, wapi, ombea Kenya. Ombea Kenya kwa sababu mambo yanayoendelea sasa si mambo ya kiungu, ni mambo ya kishetani. Mwangazo uliokuwa Kenya uliondoka, sasa ni giza kuu linakunaona kwamba liko Kenya. Hata wale ambao intercessors wale walikuwa wanaomba kitambo, waombezi waliokuwa wanaomba kitambo, Tunashangaa walienda wapi? Mimi nilishangaa kuona kanisa moja ati Nairobi linaita intercessors liwalipe. So unakuta kwamba mtu anapoanza kulipwa kwa sababu ya kazi ya Mungu, ina maana kwamba ametoka katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo Kenya in jumla, tumrudie Mungu, tumemuondokea Mungu. Tumrudie Mungu na tunahitaji kurudi kwa Mungu, tuko magoti na tumrudie Mungu. Yes.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji wa AFANICK TV, hayo basi ndiyo tumeweza kuelezwa na mchungaji Yohana jinsi ambavyo umeweza kusikia. Wacha akamalize akatukumbushe mahali kanisa lake liliko na vile vile katika social media zote mahali penye ambapo anapatikana na jina lake.
So ujumbe wangu wa mwisho kwamba Wakenya tuombee nchi ya Kenya. Maana Kenya haiendi jinsi ambavyo Mungu anavyotaka iende. Maana tunapoangalia utapeli umeingia mahali, hata makanisani, kila mahali utapeli umeingia. Kuna watu ambao wanauzia watu nyota badala ya kutafuta neno la Mungu ama watu wahubiriwe wokovu, watu wanaenda kuuziwa nyota. Neno la Mungu nasema kwamba mtafuteni Mungu na haya mengine yataongezeka. Maana unapomkubali Yesu na unapopatiana maisha yako Yesu, hiyo ndio njia pekee yake kwenda mbinguni. Kununua nyota si njia ya kwenda mbinguni. Wewe unayenunua nyota naye unaenda kwenye mganga, hakuna tofauti. So Kenya mambo yameenda ambayo yameenda kwa njia ambayo matapeli wamekuwa kila mahali. Kuna wengine ambao unakuta kwamba hao nao wanadanganya watu. Biashara zimejaa kwenye ma TV pale, watu nikisema ati sijui cheza hii, weka ukiekelea shilingi 50 utapata shilingi 10,000 5,000, na ni TV ambazo zinaweza kuhubiri Mungu. Sana hii mambo nashangaa, hii mambo ya gambling iliingiaje kanisani? Na ni mambo ambayo Mungu alikataa, maana aliwafukuza kanisani wakifanya biashara. So jambo la kwanza, tumkimbilie Mungu, tupeane maisha yetu kwa Mungu, tuwe watu wanajua wanasoma Biblia, tuwe watu wanajua kumtafuta Mungu. Kufikia pale tu, labda nikukumbushe jina la kanisa ni Soul Winning and Healing Ministry, liko sehemu ya Chokaa. Ungetaka labda kunifikia, kuna shida ambayo Mungu ambayo ungetaka Mungu akutendee, unaweza kunipigia kwa nambari yangu. Mimi unayeniona mimi, kuna wakati baba nilikuwa kiwete, nilikuwa kwenye wheelchair, Mungu akaniponya. Na yule Mungu aliyeniponya nimeona bado anaponya watu, nimeona bado Mungu anakomboa. Na mimi jambo la kwanza, siuzi mafuta, siuzi vitambaa, lakini naombeaga watu kwa jina la Yesu wanapokea uponyaji. Naombea watu katika jina la Yesu, Mungu anawatendea. Uko mahali pale uko na shida na ungetaka kunifikia, nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, tumemaliza kutoka hapa Chokaa. Jina langu ni ENOCK ATEI. Mungu azidi kuwa nanyi.